Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo. Kamenuka kimeumana, ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Habari ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na mawaziri wake wale ambao wako katika serikali jumuishi yaachiliwa kwa kuondoka kwao serikalini. Nani ametoa amri ya Raila na mawaziri wake kuondoka serikalini na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa? Niko na kanda ambazo naenda kuzitumia ili kuunda msingi haswa katika uchanganuzi wa kanda hii, lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Asante na shukuru kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu mbali tumefika ni kwa sababu yako. Funguliwa milango ya mibaraka. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, chukua sekunde yako moja tu ukaweze kutukabidhi ama kutupea a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na wale ambao ni wageni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe ni subscriber, asante, hauna nia ya kubonyeza tena. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Bonyeza hicho kitufe cha kusubscribe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, unapotazama bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa moja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to today's analysis. Habari ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga na mawaziri wake kuondoka serikalini imeachiliwa. Nani ameiachilia? Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, ukiona ng'ombe mwenye njaa ameanza kupiga kelele, ameona mwenye huyo ng'ombe amekaribia, kwa hivyo anapiga makelele ili akabidhiwe nyasi anga amumunye. Na lisemwalo lipo kama halipo laja. Mbunge ambaye aliweza kuchaguliwa na chama cha UDA anaitwa Zaheer Jhanda kutoka eneo bunge wakilishi la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, amenguruma na kile ambacho anazungumza anaelewa. Maana kuna wakati mwingine tulimuona Kipchumba Murkomen akizungumza akasema ya kwamba ni amri kutoka juu. Baada ya siku chache tukaona ni ukweli. Sasa Zaheer Jhanda ameweza kuandika katika mtandao wake wa kijamii akisema hivi: ODM should not threaten or lecture us on how to run government or human rights issues. They have never won any elections. If they are uncomfortable in the broad-based government, then muhame mbio mbio. We won the elections without you. Ask your ministers to resign and then we shall take you serious. Otherwise, fungeni mdomo na His Excellency William Samoei Ruto aheshimiwe. Mbunge huyu ni wa chama cha UDA, amekasirika, ametoa msomo kwa Raila Odinga na mawaziri wake wahame kutoka kwa serikali, na hawajawahi shinda uchaguzi wowote humu nchini kulingana na yeye. Now, I want to put this into perspective so that to understand the statement which Zaheer Jhanda decided to post on one of his social media platforms. Hii inamaanisha nini? Sababu ni zipi zilimfanya Zaheer Jhanda kuchapisha habari hiyo kusomea Raila na mawaziri wa ODM wale ambao wako katika serikali ya jumuishi. Number 1, Sifuna factor. Vile mnajua, katibu mkuu wa chama cha ODM ni Edwin Sifuna, na hata Raila Odinga aliweza kuthibitisha wazi na kusema ya kwamba chochote Edwin Sifuna anazungumza, anazungumza kama msemaji wa chama. Sasa Sifuna wiki jana alionekana akisema ya kwamba Ruto must go. Tusikize.
So how can you tell people to shoot people in the leg as if people, those injuries are sustainable injuries? So, Honorable Speaker, we want to make it very clear. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country and he must go as soon as possible. You cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able to meet William Ruto in 2027.
Baada ya Sifuna kuzungumza hivyo, na hata siku ya Jumapili Edwin Sifuna aliweza kusikika akisema ya kwamba lazima mapema nitafanya uchanganuzi huo baadaye, akisema ya kwamba asubuhi na mapema 2027 Ruto atakuwa nyumbani, nitauleta uchanganuzi huo. Sasa haya ndiyo yamesababisha mbunge wa UDA wa Rais William Ruto kukasirika na kutoa msomo, kwa sababu hatujaona Raila Odinga akimkemea Edwin Sifuna, kumaanisha kile ambacho Sifuna anazungumza Raila Odinga anakielewa. Ikiwa Raila Odinga hakubaliani na Edwin Sifuna, Sifuna angekuwa summoned right now, angeamrishwa kufika mbele ya kamati ya chama cha ODM. Hatungemuona akienda kufungua ofisi ya katibu mkuu Chungwa House, lakini sasa ni kutulivu, kumaanisha yale ambayo Sifuna anazungumza Raila anaelewa. Ndio maana sasa serikali kupitia Zaheer Jhanda amekasirika. Namba 2, sababu ni zipi ziliweza kuchangia mbunge huyu wa UDA kwa kuchapisha habari ya kumsomea Raila Odinga na chama cha ODM? Number 2, ODM seems to have no solutions in the so-called broad-based government. Najua kulikuwa na maandamano humu nchini, kulikuwa na blame games on development humu nchini. Mambo ni mengi ambayo yalionekana katika taifa letu la Kenya. Ruto wakakubaliana na Raila kuleta uwiano na umoja na upendo kwa kutia sahihi katika mkataba wa maelewano kama njia moja ya kutuliza mawimbi ya siasa humu nchini na kufikisha mwisho mambo ya maandamano. Lakini tangu ODM iingie kwa serikali jumuishi, maandamano yanaendelea, blame games zinaendelea. Sasa wameona ODM haina suluhu lolote. Kama ni gharama ya juu ya maisha, kama ilikuwa pale pale ni pale pale, hakuna mabadiliko. Sasa wameona ni better ODM waondoke kwa sababu hawajaleta suluhu katika serikali jumuishi. Otherwise, ndio maana anasema ya kwamba ndio hao ndio waliweza kushinda katika uchaguzi uliopita, na ODM haijawahi shinda uchaguzi hata mmoja. Number 3, sababu ni zipi zilichangia mbunge wa UDA kutoa msomo kwa ODM? Number 3, to offend Raila Odinga and his troops to quit the government. Katika serikali jumuishi tuko na Raila Odinga, tuko na mawaziri wa chama cha ODM, wale ambao walikuwa wanachama katika ODM, Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi na John Mbadi, hata Dorcas Oduor mwanasheria mkuu. Sasa wamezungumza, ama huyu mbunge amezungumza ili kuwa offend waondoke, kwa sababu huenda kuna nafasi ambazo zinastahili kutengewa watu fulani, na hawa Ambao walitoka ODM wakaingia serikalini hawazungumzi, hawatetei serikali ambayo wanayoihudumia vilivyo ama vile wanataka wao wenyewe. What do you think? Wakati umefika ODM na Raila kuondoka serikalini? Je, wakati umefika Raila Odinga na ODM kutoka serikalini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content, also have our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye for now, ladies and gentlemen.